Dr. Samia oye! Si huyu? Si ndio huyu? Mnataka nini tena? Yote haya huyu. Mnataka nini? Yote haya Dr. Samia, mnataka nini? Dr. Samia Suluhu Hassan ndiye ambaye yule ana. Hebu atulie kwanza huyu. Anataka kusemaje? Mwache, hebu msikilizeni kidogo. Ni nini za shida yake? Shida yake ni nini? Ukikimbia watakubeba, lakini ukija polepole haina shida. Haya, njoo tuambie. Haya, mpe kisemeo timsikie hapo hapo alipo, mpe kisemeo. Ehe.
Halo, halo.
Haya, niambie. Haya, asante. Tulia, we tulia bwana, tulia kabisa.
Mheshimiwa, mimi na tatizo na mkurugenzi kurea wa rushwa.
Ndio.
Tatizo wa mkurugenzi wa Bukoba. Kwanza jina langu naitwa Jalaru Sulaiman Swale.
Ndio.
Mimi nilikuwa ni mfanyabiashara. Pia mimi ni mwenyekiti wa soko la Kashai
Lililoko wapi?
lililoko Bukoba mjini.
Sawa sawa.
Mheshimiwa, nimeshahangaika ndani ya mwaka mmoja na kutafuta, mpaka juzi nilikuwa Dodoma. Nikaamua kurudi huku baada ya kupigiwa simu kama mama yangu anaumwa. Mimi mheshimiwa, unaponiona hapa nililipia leseni yangu kuanzia tarehe 2 mwezi wa 8 mpaka leo hii sijawahi kupata leseni
Ndio.
kwa sababu ya kutetea nchi yangu kukataa kutoa rushwa.
Kwa nani?
Nikasema bora nifiwe lakini kuliko kukiuka maagizo ya mheshimiwa rais wetu.
Ndio.
Hivyo basi baada ya kutokea hilo jambo nikamwandikia mkurugenzi kufuatana maafisa wake walivyokataa kunipa leseni, ambavyo risiti zote nimeshafanyaje? Risiti zote nimeshalipia ndani ya serikali
Na leseni hujapata.
na leseni sijapata. Sasa tarehe 13 mwezi wa 3 nikaamua kujitoa mwanga mbele ya mheshimiwa Albert Chalamila aliyekuwa mkoa wa Kagera.
Ndio.
Nikamwambia halmashauri imeoza nikiwa na maana. Nikasema mheshimiwa, mimi nilipia leseni, lakini baada ya kulipia leseni hao halmashauri walinitengenezea fomu ya kwenda benki kuchukua mkopo taasisi ya Finca. Mimi nimchukua mkopo mheshimiwa katika taasisi ya Finca. Nilikuwa nachukua mkopo wa milioni 28. Wakafanya uhakika kwanza nipate pesa ili nije niweze kuwapa milioni 2. Baada ya mkopo huo kuchukua, wakasema ili kuja kunipa leseni kuendelea na biashara yangu ni mpaka niwape shilingi milioni 2. Nikakataa. Hata wa benki kule ingawa hawakutumia utaratibu na wao wanataka rushwa milioni 2. Nikakataa.
Kwa hiyo milioni 4 hiyo.
Milioni taasisi ya Finca inataka milioni 2 na halmashauri inataka milioni 2.
Ehe. Milioni 4. Na hela yenyewe ya mkopo shilingi ngapi?
Milioni 4. Milioni ya hela ya mkopo ilikuwa ni shilingi milioni 28,500,000 waliokuwa wananikopa. Ila sio kujikopa tu miaka yote. Miaka yote mpaka leo hii unaponiona hapa mheshimiwa, na risiti za halmashauri, serikali yako naingizia milioni 10 kwa kila mwaka ni 10. Hizi hapa.
Ndio.
Mheshimiwa, baada ya kwenda kwa mheshimiwa mkuu wa mkoa Mheshimiwa Albert Chalamila, hata ukimpigia sasa hivi atakwambia baada ya kutamka hilo alisema ni neno zito. Sasa wewe kijana asubuhi uamke wakuchukue na uende kutoa hayo maelekezo. Akawaamsha na TAKUKURU, TAKUKURU ikawepo pale, tukatoka pale tukaenda asubuhi yake mpaka halmashauri. TAKUKURU ikafanya uchunguzi, TAKUKURU ikaleta barua baada ya miezi 4 kwamba mimi nina haki.
Mnampeleka wapi tena? Nataka amalize tu ili nimkabidhi hapa.
Tulia, maliza basi.
Haya, maliza.
Haya, malizia.
Mheshimiwa, naomba ulinzi kwa sababu nimesha hata huku nyuma kutishiwa kuuawa. Na nimeshafanywa, angalia hata na huyu anavyonifokea mheshimiwa.
Hawezi kukuua. Haya, hawezi kukuua. Haya, maliza kusema.
Basi mheshimiwa,
Ndio. Niambie mie.
hilo tatizo baada ya kutokea, hata mheshimiwa mkuu wa mkoa huyu analijua,
Ndio. Aha.
hata mbunge wangu Byabato analijua, hata TAKUKURU analijua, barua iko hapo walioniandikia wanayo vyote, TAKUKURU analijua.
Ndio.
Mpaka sasa hivi mheshimiwa, nalala chooni na watoto sita, nalala chooni nimejificha mheshimiwa, hata ukinitumia watu ukaenda nao, umeelewa?
Sasa wewe kwa nini unalala chooni wakati wewe ndio mwenye hela?
Sasa mheshimiwa, nikiwa na maana, umeelewa? Na maana sina sehemu yoyote ile ya kuweza kwenda. Nalala nimejificha huku na huku mpaka tunalala chooni mpaka sasa hivi na watoto wangu wanne, ambavyo mimi nilikuwa naingizia hii taifa hela ambayo ni kubwa sana.
Kwa hiyo wewe unatoka Bukoba mjini na umekuja hapa kutoka Bukoba mjini.
Bukoba mjini. Ndiyo mheshimiwa.
Haya, sasa unamuona aliyevaa kofia nyeusi huyo? Hapo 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 huyo. Unamuona huyo?
Ndiyo.
Mpe nyaraka zote, alafu si tunaenda Bukoba mjini na kesho tutakuwa tuko pale.
Sawa sawa.
Jambo lako na umpe na namba yako ya simu. Ndio, mimi ndio nakwambia sasa, mpe huyo, jambo hili tutalifanyia kazi hapa kabla mimi siondoka kesho kutwa. Haya, mpe nyaraka zote huyo, mwambie hii, wape ushirikiano tu, mwambie hiki ilikuwa hivi, na hizo risiti zako uliochangia serikali hizo zitunze zote hizo. Haya, asante.